Karibu kwenye mawimbi na mivumo ya upepo mwanana uvumao toka bahari ya Hindi, mashua zikipepea majini huku wavuvi wakirusha nyavu zao kusakachaza pweza, ngisi na samaki wengine, marashi ya karafuu yakizichokoza pua, huku sauti za meli za mizigo na abiria zikirindima kwa mbali. Hii ni Zanzibar na hii ni Zenji Talks Podcast na DJ Dullah.
Asante kwa wanafamilia wote wa SNS kutukaribisha kwenye Zenji Talks Podcast, na hii ni sehemu ya pili ya maongezi muhimu sana kutoka hapa visiwani Zanzibar. Episode ya pili niko na moja kati ya watu muhimu sana hapa visiwani Zanzibar, na ukiwa na list ya watu watano ambao wanafanya vizuri na wapo kwenye A-list, kama hututaja jina la Fany Baby, Dogo Fany, wenyewe wanasema kwamba hawakutaja A-list ya wasanii wakali ambao wanatoka hapa Zanzibar. Aise Fany, vipi hali?
Alhamdulillah, niko poa kabisa.
Kwanza karibu sana, ndo mara ya kwanza leo kupitia SNS tunakaa mimi na wewe kuongea kwenye hii podcast mpya. Mambo yameendaje na pirika zikoje pia?
Mungu anawezesha, mambo yameenda poa, pirika ziko vizuri, alhamdulillah. Siwezi kutoa shukrani, Mungu ndiye kila kitu, kwa hiyo kila vitu vyote vinasonga vyema tu Mungu alivyopanga. Ndio.
Tukisema tuangalie historia yako ya maisha yako tukiwa umekuwa mpaka hapa ambapo umefika, tutachukua muda mkubwa sana. Nataka tuanze pale ambapo ulipoanza, manake mpaka ukapata nafasi ya kuwa moja kati ya watu ambao wanaweza kuhojiwa na SNS ama kufanya mahojiano na wana SNS ama kuongea kwenye podcast. Yani kile ambacho pale ambapo ulipotoka mpaka ukaingia kwenye maisha haya ya kuhojiana na kupanda kwenye mastage, wapi na nini ambacho kilichokuvutia kuingia kwenye maisha haya?
Kwanza nilikuwa napenda kuimba. Yani mbali na yote nilikuwa napenda sana kuimba. Yani nikimsikiliza labda Alikiba nilikuwa nasema yes, mbona kama mimi naweza kuimba kama huyu tu au kumzidi, unajua zile zamani. Lakini mimi nimeanza muziki nikiwa na umri wa miaka 8.
Okay.
Yeah, nikiwa mdogo sana. Lakini nimetoa nyimbo yangu ya kwanza inaitwa Kisa cha Mama. Ya, nikatoa ya pili inaitwa Salome, ya tatu 2012 ndio nikapata tuzo ya mwanamuziki bora Afropop Zanzibar inaitwa Sangoma. Hiyo ndio wimbo wangu ambao ulinipatia tuzo. Yaani hapo ndio Zanzibar ikaanza kunifahamu sasa, kumbe kuna Fany ana talent. Hivyo ndo tukaanza hapo mpaka tena ikafikia hatua kupanda mafiesta, kwenda Nairobi kufanya hivi, yani hivyo mambo mengine yakaendelea. Yeah.
Tuongelee kwenye wimbo wako wa kwanza kabisa ambao unaitwa Kisa cha Mama. Unajua kuna mtu aliwahi kusema waangaliwe sana watoto ambao walilelewa na mama pekee, wanakuwa na hasira sana za mafanikio na wanapambana kufika sehemu fulani. Uchache, familia yako ikoje na ulikuwaje kwenye familia?
Mi nimezaliwa, nimelelewa kwenye familia yenye mazingira magumu zaidi. Maana kuna mazingira magumu alafu kuna mazingira magumu zaidi. Nakumbuka shea wangu Kharib Bilal, kipindi niko Mwera, alinipeleka kwenye watoto wa university, ile ni shirika la kuhudumia watoto na wanawake wasiojiweza. Nilikuwa pale kwa shirika lile kama Zanzibar, nilikuwa mwenyekiti wa watoto.
Okay.
Yeah, imagine. Nilikuwa mwenyekiti wa watoto UNICEF. Kwa hiyo najua haso, najua jinsi gani nilimetokea, najua mazingira yangu ambayo nilipozaliwa, najua nimelelewa na mama ambaye hana kazi, na ukiachia mbali hana kazi, ni mlemavu wa macho. Kwa hiyo najua ile hustling ambayo nilikuwa ni msoto niliopitia mpaka nikipata kula, yani nasema yes, alhamdulillah leo nimekula, imeisha hiyo. Siulizi tena mlo mwingine kwa sababu najua nishakula, ikiwa saa 10, ikiwa saa 2, yani kila mlo mmoja nasema imepita, alhamdulillah. Kwa hiyo najua maumivu yanakuaje. Kwa hiyo sometimes hata nikiona mtu anateseka hivi na yani mtu kwenye mazingira magumu, yani ile memory inanirejesha nyuma na nakumbuka jinsi gani mimi nimeishi. Kwa hiyo sitamani yale maisha tena. Yeah.
Unadhani hiyo ilikufunza nini mpaka hapa ambapo upo kwa sasa, na ilikujengea kitu gani kwenye maisha yako, na pia ilikuletea athari gani kwenye maisha yako?
Ukomavu, yani kitu pekee ambacho ninacho mpaka sasa hivi ni ukomavu. Yani nimekuwa mtu ambaye nakomaa sana na ya maisha. Alafu nimekuwa mtu ambaye siogopi.
Sitetereki, yani haimaanishi ukinipa bata la siku mbili alafu kalikata nitatetereka, hapana, kwa sababu nazijua. Na yani sasa hivi nimekuwa najua haso, najua bata. Yani kwa hiyo sitetereki, kitu ambacho yani yale mazingira yamelea hivyo. Kwa hiyo nimekuwa mkomavu, lakini siogopi. Nimekuwa ni mtu ambaye sina hofu na utafutaji wangu. Yani mimi nipate, haijalishi nipate kwa njia gani. Yani naongea ukweli kutoka moyoni mwangu. Yani mimi nipate, haijalishi nipate kwa njia gani, lakini nipate kwa sababu najua nilipotokea. Kwa nimekuwa na hasira sana ya maisha. Lakini cha pili, labda ni athari ambayo pengine ninayo mpaka sasa hivi. Yani mimi niko tayari kupambana kwa hali yoyote ile, ili mradi niishi vizuri. Labda pengine ndio ina hiyo, kuna mazingira mengine sio mazuri, lakini niko tayari kupambana ili mradi najua kabisa ndugu zangu wanasoma, wanakula, wanashiba, wana hivyo mazingira yangu yako vizuri, bi mkubwa kwa vizuri. Kwa hiyo kipindi hicho nilikuwa mdokozi. Kipindi hicho nilikuwa mwizi sana wa mazao. Ni njaa ilikuwa inanipelekesha. Nilikuwa sibi pesa lakini naiba mazao, mara nimevuna muhogo hata shamba sio langu, mimi nikale tu. Kwa njaa inanipelekesha. Kwa sasa najua yani yale mazingira nayafahamu, jinsi gani nilivyokuwa naishi, jinsi gani nilivyokuwa yani hivyo. Kwa hiyo nimekuwa mkomavu, maisha mengine yanaendelea. Yeah.
Kisa cha Mama ndio wimbo wa kwanza ambao uliwachia na ndio wimbo ambao umesema ulianza nao kwenye safari ya muziki. Sangoma ni wimbo ambao ulikuja kukupa kwenye mafanikio. Si tunafahamu hapa Zanzibar kwamba ngoma zako karibia zote zina real life ya maisha yako halisi ambayo unaishi. Kisa cha Mama, why ulikuja na hii title na ni kwa nini Kisa cha Mama?
Kipindi ambacho mamangu alivyoachwa na babangu mimi mzazi, mamangu ni Mzanzibari, ni mtu wa Bumbwini. Ikabidi arudi kwao Bumbwini. Kwa kipindi ambacho mimi nalelewa Bumbwini, mama akapata mume mwingine akaolewa. Kwa hiyo kuolewa, yule mume ndo alimpatia ulemavu, kampiga mateke ya tumbo nini, alikuwa na ujauzito wa miezi 7 mpaka mtoto kafia tumboni. Kwa hiyo ile ndio ilinipelekea kila nikimtazama mama sometimes unasema, mbona mama alikuwa mzima huyu? Alikuwa mwanamke na pirika zake, lakini sasa hivi mwanaume tu, mapenzi tu yamemsababishia ulemavu wa macho ambao wa daima milele mpaka leo hii. Ni mapenzi tu yamesababisha kwa vile. Kwa hiyo ile ndio ikapelekea mimi kuandika ile nyimbo Kisa cha Mama. Yeah.
Labda kidogo hapa kwa mama, wengine labda waenda watajiuliza kwamba mama amefanyiwa hivyo vitu vyote. Kulikuwa kuna wakati anafanyiwa hivyo, ulikuwa na umri gani?
I say nilikuwa mimi nakumbuka nilikuwa kama na miaka 6, ni mdogo sana, lakini miaka 6 na charge akili ina charge vizuri. Unajua ukiwa kwenye mazingira fulani, hata ukiwa mdogo vipi, memory inabaki. Yaani inabaki, unajua huyu aliwahi kunipiga zaidi ya miaka 3. Huyu aliwahi kuninyima chakula zaidi ya mwaka mzima. Huyu yani memory inabaki. Kwa hiyo nilikuwa niko mdogo sana mpaka sasa hivi tena na 27. Yeah, mama mlemavu, yeah.
Unadhani hiyo ilikuletea athari gani kiakili na kimaisha ambayo unaishi nayo mpaka sasa hivi?
Narejea nimekuwa mjasiri tu. Yaani imenifanya niwe siogopi. Niwe siogopi, alafu niwe na moyo ambaye nikikuona unamzingua mtoto wa kike naweza nikakubadilikia dakika 0, yani ukashangaa hata ningekuwa mshikaji wako vipi, yani nikiona kuna mazingira ambayo yani hata muwe mna mapenzi vipi mnapendana, lakini mimi nikiona kuna mazingira unamtia mateke mtoto wa kike naweza nikakubadilikia. Lakini pia nimekuwa ni mtu mmoja ambaye yani sina moyo wa uoga ya hivyo, kwa sababu nishaona matukio ya ajabu, kwa hiyo sina moyo wa uoga. Yeah.
Mafanikio kwenye mziki yalikuja pale ambapo ulipopata tunzo ya mwanamuziki bora wa Afropop kwenye Zenji Music Award, ilikuwa mwaka 2012. Na Sangoma ni wimbo ambao una historia ya kijana ambaye aliyompenda binti akamzingua, akataka kufanya mambo ya Sangoma Sangoma. Na nyimbo zako nyingi sana zina hiyo love story, yani mapenzi mengi sana. Ni kwa sababu gani na ni kwa nini zina historia za mapenzi nyingi? Ni kwa sababu soko nini kinachangia?
Ukiachia mbali soko, lakini love ndo ina run dunia.
Yani tuache unafiki, ni ukweli kwamba ukiwa mdogo tunaanza mchumba wangu yule. Yani love inajengeka natural kabisa. Ipo love. Yani ukiazaliwa tu kuna love inawekwa. Yani ukikutana unampenda tu mtu, yani kwenye mazingira hata ya shule yale, yani inakuwa ile love. Mimi nimesoma, mimi nimekuwa mdogo, kwa hiyo mpaka sasa hivi ile love. Kwa hiyo Sangoma tayari nishakuwa balehe, yani tayari nishakuwa mtu ambaye naelewa hii love, hii yes, hii no, yani nafahamu. Kwa hiyo na ni kweli nilikuwa kwenye hayo mahusiano, lakini baadaye kuna mazingira fulani yakatokea ambaye hakuruhusu mimi kuwa karibu na huyo binti. Hivyo lakini ibaki kwa hivyo. Yeah, ni hivyo tu. Yeah.
Unadhani hiyo ilikujengea imani kubwa kwa mashabiki na ilikujengea nini? Yani kitu gani ambacho nadhani kilijengeka kwa mashabiki mpaka leo wako na wewe?
Kwanza ameniamini kwa sababu kumbe mimi nilijua naandika story yangu, lakini kumbe naandika story ya ulimwengu mzima. Yani kwa kila mtu alikuwa na akisikiliza wimbo, yani unamgusa. Anaona, hey, mbona kaniimbia mimi? Mbona kaniimbia mimi? Lakini mwenyewe nilijikuta tu mbona kama naimba ile, kwa sababu mimi nilikuwa napenda kuimba, yani natural ni mtunzi naimba, kwa hiyo nilijikuta tunaimba. Kwa hiyo imenifanya watu kuniamini, yani nimeimba wimbo wa taifa. Mpaka leo nikiimba Sangoma watu lazima waitikie. Yeah.
Fany, ili swali nitamuuliza kila mtu ambaye nitakaa naye kwenye kiti hichi na kuongea naye haya kwenye podcast hii. Mwisho huo mwaka 2012 ambapo unapokea tunzo ya mwanamuziki bora upande wa Zanzibar, nadhani ndo zilikuwa tunzo za mwisho kimuziki ambazo zilikuwa zilifanyika kwa ukubwa na ndo ilikuwa mara ya mwisho, na hapo ndipo palipobaki, yani ndo nakumbuka ilikuwa mara ya mwisho pia kuzalisha wasanii wapya, yani kizazi chenu ndo kilikuja kufunga kabisa kuzalisha wasanii wapya. Kumetokea nini kwenye mziki wetu na mziki wetu unaenda wapi na ulipo ni wapi na tutafika nao wapi?
Mimi nadhani ni labda ni mipangilio, lakini vile vile unajua mimi siamini kama muziki wetu uko nyuma sana, kwa sababu nikikumbuka kina Issa Matona, nikiwakumbuka kina Bi Kidude, kina Seif Salim, Fatma Isa, wamefika mpaka nchi za ughaibuni kwa sababu ya music. Wamefika mpaka kualikwa na malkia wa Uingereza kwa sababu ya music. Yani muziki wetu ulikuja juu, au nikisema ni labda tutoke huko sasa nije kwenye Bongo Flava, nikimkumbuka Barry White na Barry Black, AT Alitoli. Yani, unajua ndevu tatu le nini Mahome Brooklyn hizi nyumba. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo naona mbona vyo walifanya, why this time? Sijui ni nini, sijui ni jini gani limetuingia muda huu linaturejesha nyuma, lakini na imani tutasonga tu ya.
Kwa nini tumekosa kabisa kuzalisha wasanii wapya? Nini kinafanya tunakosa kuzalisha wasanii wapya?
Sisi sidhani labda hakuna hao wasanii wapya wanataka kuzalishwa, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kusaidia from nowhere. Lazima ujisaidie mwenyewe from beginning kwanza. Yaani ukianza kujisaidia mwenyewe mtu ndo anakuona. Mimi nakumbuka kuna mzee wangu ambaye na respect mpaka leo ndo ananifungulia njia, anaitwa Said. Yaani namuheshimu sana. Nilikuwa na nengeneka kiacha hata yule DJ Side. DJ Side nakumbuka yeye ndo mtu wa kwanza kunipa nauli nirudi nyumbani kipindi ambacho na hasu kwenye nini. Winifrida Mayoe na Sister Grace Kiondo alikuwa anani support. Ukiachia mbali yao sasa, mtu ambaye alinishika mkono akasema no na kushika mpaka unaenda kurekodi nini, MB Squash. MB Squash. Yani kwa hiyo ni watu ambao waliona ndo akanisaidia. Said Masoko akatoa fedha kwa ajili nirekodiwe audio, nirekodiwe video, tufanye promotion. Yani ni mtu ambaye ameona talent yangu nikiwa mdogo, lakini nilionyesha. Wa sasa hivi wanaweza kukupigia simu, Fany nisaidie, sijui umenielewa, nisaidie. Najiuliza, of course naweza kumpa njia, lakini namsaidia kwa style ipi? Nikamwambia hebu nisikilize recording zako, sijai kurekodi hata siku moja. Nikamwambia okay sawa, Kwa hiyo unafanyaje? Nionyeshe studio. Namuonyesha studio ni ile pale, na producer ni huyo hapa, wewe ni mwenyewe. Baadaye anakuachia mzigo wote ni wewe. Sasa si hatujafanikiwa kihivyo, si wenyewe tuna shida kibao, shida tele hapa zimetuenea. Asikwambie hakuna msanii wa Zanzibar aliyefanikiwa akwambia nina magari sijui nani, hakuna hata mmoja. Mimi mwenyewe nina Vespa ndugu yangu. Kwa hiyo yani wajibebe ili mambo yaende. Yani hakuna ulazima sijui wewe tukae chini sijui tuanze, hapana. Lazima wewe mwenyewe unyanyuke kwanza. Mimi nimeingia Fiesta kwa sababu nimepambana. Bro, nikikwambia nina miaka 4 naenda tu pale kwenye session yao kung'ang'ania kukaa getini. Unaweza kuniamini? Na miaka 4 naenda tu pale da narudi, naenda da narudi, naenda da narudi. Miaka 4 mpaka siku ambayo nakutana na Bidazen. Hiyo ndo siku ambayo nikasema, naambia bro, mimi najua kuimba unajua. Akaniambia endelea kujua. Sijui umenielewa, endelea kujua. Lakini baadaye nikakutana naye tena Arusha, nikamuonyesha sasa kwamba brother, nilikwambia najua kwa kitendo. Kakaa natazama show, nikapiga bonge moja la show, akasema unajua. Yeye sasa kaambia unajua, nikamwambia acha niendelee kujua bro. Sijui umenielewa. Baadaye akaniambia ndugu yangu, hebu ngoja tufanye maarifa, tufanye hivi hivi. Nikapata Fiesta, kina Kwisa wakanisaidia, nikapata Fiesta. Lakini wameona talent yangu, wameona jinsi gani na nimejibeba. Sasa kama hujibebi hakuna kukubeba. Yaani sahau hilo. Lazima wewe ndio uwe na 100%. Yaani watu wakuongezee tu 2%, 3%, lakini lazima wewe kwanza uwe na nguvu ya.
Na nilikuwa nataka nije hapo, sema umeniwahi. Umefanya media tour Nairobi, kipindi ambacho mziki wa moto sana upande wa Tanzania, sema upande wa Tanzania pale mainland, lakini wakati huo unafanya media tour Nairobi, kuzingatia pia mziki wao nao kidogo kama umeshuka kiasi fulani hivi, na hapo hapo umefanya ngoma na ama umefanya collaboration na G Nako. Wakati ambao unafanya hivyo vitu vyote ama hizo movement zote, unapanda kwenye mastage ya Fiesta, unaenda kwenye ma XSL na mambo mengine, ndio kipindi ambacho mziki wetu, kipindi ambacho mziki wa Tanzania, tukigenerate Tanzania nzima, ndio kipindi ambacho mziki una peak na unanyenyuka unakwenda juu sana. Wewe ulipambana, ulifanya hayo mambo. Ni kitu gani ambacho nadhani sasa hivi wenzio ambao wanatoka hapa visiwani wameshindwa kukifanya ama wameshindwa kukisimamia, hatuoni hizo harakati kwa upande kwa wao?
Sidhani kama wameshindwa, lakini labda naweza nikasema ni muda. Unajua ukiachia mbali jitihada, lakini kuna Mungu. Yani panga pangua, kuna Mungu. Mungu ndo anasema hapana, kaza, lakini mimi nimeamua wewe hapana, baadaye ndo nitakufanya wewe. Kwa hiyo na Mwenyezi Mungu ametuambia tujitahidi, tuendelee kumuomba, tujitahidi, kwa sababu huwezi kukaa tu naomba pesa Mungu akakupa. Hapana, anaweza kukuletea gari kakugonga, umempumbavu nini wewe, unaomba pesa umekaa kitandani nini? Kwa hiyo kuna Mungu, kwa hiyo tuendelee kumuomba Mungu na tuendelee kupambana. Mimi nadhani muda vile vile una nafasi yake. Muda una nafasi yake, lakini pia usiutegemee muda, kwa sababu muda haukusubiri wewe. Endelea kukimbizana nao, ingawa usitumie sana nguvu kukimbizana nao, kwa sababu hautakusubiri na utakuumiza. Kwa hiyo angalia akili. Ukiona yani naongelea hivi, ukiona unapambana sana kutafuta utajiri na hujaupata, basi tafuta hela ya kula ili uishi kwa amani. Yeah.
Umefanya collaboration na G Nako, Weka ilikuwa ngoma kubwa ya moto. Then ulivyoenda Kenya pia uliwahi kuniambia kwamba umefanya collaboration na moja kati ya ma legend wa pale Jua Kali. Weka tayari imetoka, imefanya vizuri. Collab yako na Jua Kali lini inatoka? Na sasa hivi tunaona kidogo zile harakati, kwa sababu kati zilikuwa za harakati ni kubwa, zinaenda mbio sana na ziko kwenye nafasi fulani ambayo tunajua kabisa sasa hivi Fany anaenda kuwa mtu fulani. Why harakati zimetulia na collab yako na Jua Kali imefikia wapi?
Collab na Jua Kali tushamaliza kabisa, ni labda bado ni kushoot video tu, lakini vile vile Unajua kipindi ambacho niko kule nilikuwa na usimamizi, yani management. Lakini baadaye baada ya purukushani za hapa na pale, wao wakasafiri, kuna mambo mengine yakatokea. Kwa hiyo nikawa niko chini. Na sikwambie mtu yote, mziki ni fedha. Yani biashara yote, uweke fedha, upate fedha, uongeze fedha. Yeah, kwa hiyo nika drop. Mimi kama nilivyosema, mimi ni mnyonge. Sina uwezo kulipa milioni 7 video. Naonyesha tuna uwezo kurekodi audio na kwa sababu nasaidiwa pia vile vile. Lakini sina uwezo kulipa milioni 7 video. Sina uwezo kujilipia ticket ya ndege, kumlipia Jua Kali ticket ya ndege, kumleta hapa hoteli, sijui nini, bila kupata sponsor. Kwa hiyo vile vitu ndo vikakwamisha. Lakini mimi najua tunaendelea kuongea na najua kabisa kuna kazi, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sio Jua Kali tu. Mimi na connection nyingi ambazo Mwenyezi Mungu ameamua kunifungulia, sio Jua Kali. Kwa hiyo kuna kazi nyingine kubwa tunazifanya, na sasa hivi ndo narudi tena. Yaani nikiongea narudi, sio tena narudi kwa kutembea, narudi speed ya 4G. Yeah, kwa hiyo tutarajie tuko na vingi vikubwa na collaboration nyingi sana. Yeah, na sio za Tanzania tu, mpaka nje ya Tanzania.
Tuongelee umimi Fany. Unajua inafika time ukiangalia baadhi ya watu ambao wametutangulia, naweza kusema labda wao waliamua kutoka hapa kwenda upande wa pili ndio walifanikiwa kwenye nafasi zote. Tumwangalia mtu kama sister yetu, auntie yetu Salama, yuko kula maisha yuko kule, amefanikiwa kwelikweli kwenye upande huu wa habari. The same kwenye muziki, ukiangalia kina Zuchu unaona kama wameenda mbele sana, wamefanikiwa. Kuna mtu leo kuniambia kwamba kuna umimi sana ambao unatumika kwamba yeo mimi siendi, siwezi kwenda kukaa magetini, siwezi kwenda kuwasafishia watu vioo na nini, ili mradi nipate nafasi. Unadhani umimi unatuchangia kutokufika malengo?
Kila mtu anayetaka kuchuma kitu yani kila mtafutaji ana target zake za utafutaji. Wengine ni kweli wana umimi, anasema no, mimi ni Mwinyi, mimi ni Mzanzibari, naanzaje kukaa pale? Lakini wengine wanatafuta. Yani mfano mdogo nitoka kukuambia hapa, mimi nilienda miaka minne. Miaka minne na getini tu kutana tu na baadhi ya watu. Na nakutana nao, sio kama siwaoni, lakini muda ule wa kukaa nao chini kuongea nao hawana. Of course wana watu wengi. Mimi nikienda pengine na kwa msua kama 10 hivi, watawasikiliza wangapi? Kwa hiyo wana watu wengi. Kwa hiyo mimi nadhani kila mmoja na utafutaji wake, na kama kila mmoja na utafutaji wake, basi kila mtu atatafuta the way anavyoweza. Ya hivyo. Yeah.
Unadhani hilo pia lina wapa watu amba wale ambao wanahitaji kutusaidia wanaona kama kuna ugumu fulani wa kutunyanyua na kutushika mikono?
Of course ni kweli, kwa sababu akiangalia in general anaona wote ni the same. Sasa kama wote ni the same, mtu anaona hata huyu ana focus sasa hivi tu, nikifanya hivi ata delay huyu. Hivi unaelewa? Kwa hiyo inamvunja mtu moyo. Lakini mimi na imani acha tuendelee kupambana. Mziki ni biashara nzuri ambayo watu wanamiliki majumba, wanamiliki magari, wanamiliki maviwanda kwa sababu ya mziki. Kwa hiyo mimi sijawahi dharau mziki na naupenda. Yaani itokee mwanamke wangu aniambie acha mziki au mimi nitamwambia mziki nimeanza nikiwa na umri wa miaka 8, wewe nimekutana naye na miaka 27. Kipi cha mwanzo hapo? Sijui umenielewa. Kwa hiyo mpaka leo mziki niko nao, lakini wewe nimekutana naye juzi, hatujamaliza hata mwaka, hata miaka miwili. Wewe nenda tu. Yaani mtu ambaye atakuwa na mimi kwenye mahusiano ahakikishe kabisa mke mwenzake ni mziki. Yaani hana ruksa ya kunikataza kufanya music, hana ruksa ya hata kusikiliza mziki.
Ushakosa mke lakini sababu ya muziki.
Yeah.
Kwaje?
Sivyo kataliwa sababu naimba. Na nikasema siwezi kuacha kuimba. Unajua ukweli lazima upambanie unachokiamini. Mimi na mama hichi ndo nakiamini. Wanawake wako kibao. Wanawake wamejaa tele. Bro, kila leo mimi napendwa. Kila leo ninavyokuambia, kila leo hivi, kila leo mimi nikikuonyesha DM yangu, kila baada ya masaa 3 wanatokea wanawake wapya. Kila baada ya masaa 3 wanawake wapya. Huyu anakuambia mimi nitakusaidia tu, sina haja nini. Huyu anakuambia oh, mimi nimekupenda ulivyo. Yaani hivyo. Kwa mimi napendwa kila leo.
Sasa wewe unanikataa eti niache muziki. Niwe na nini chengine? Kipi kitanistarehesha? Wewe hautoshi kunistarehesha, lazima uongezeke na muziki. Ndio unanipa mimi burudani. Sio kwa ikitokea hivyo, ajijue tu mimi hata sasa mimi siko kwenye mahusiano. Kwa sababu na philosophy zangu mwenyewe nimejiwekea. Kwa mtu yeyote ambaye yuko anataka kuingia kwenye mahusiano na mimi ajijue kabisa. Kwanza muziki, pili yeye.
Okay.
Yes, ni hivyo.
Bana, mi nataka tuweke nukta hapa kwa sababu podcast bado inaendelea. Nadhani pia tutakuja kwenye season ya pili kuongea na wewe na mengine pia nadhani ambayo tutakuja kutokea. Tunaweka koma wapi ama maongezi haya tena tutakuja kuendeleza kwa engo ipi?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila kitu napenda kumtanguliza yeye, kwa sababu yeye ndio mweza wa kila kitu na anaweza kufanya chochote ambacho anakihitaji yeye kufanya kwa wakati wowote na bila kumpata mshauri yoyote, na hasikilizi yoyote, akiamua ameamua wala hakosei. Kwa uwezo wake yeye, na nategemea tutakuja kuongea tena hapa baada ya kutoa kolabo yangu nyingine au mziki wangu mwingine, na soon Mungu atajalia hivyo. Na kuna vingi ambavyo Mwenyezi Mungu akitujalia vitaweza kutokea. Kuna lebo kubwa ambazo zimedhamini wasanii wakubwa duniani, tunaweza tukaungana nao kwa ajili ya kusambaza mziki wangu mkubwa. Sitasema ipi, maana unajua Yasini dawa kikinga wewe nayo mbio wewe nazo. Kwa hiyo sitasema ipi, ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutarajie hivyo. Yeah.
Bana, shukran sana kwa mwana SNS ambaye umeamua kuichagua na kuisikiliza Zenji Talk Podcast kutokea hapa SNS. Shukran za dhati kwa kusubscribe hapa, lakini pia kama hujasubscribe basi una muda mzuri wa kusubscribe na kuwa mwanafamilia kabisa, mwanafamilia kindakindaki. Bana, kutoka hapa Zanzibar, mimi naitwa Dullah, ila unaweza kuniita DJ Dullah TZ. Usiache kutufollow kwenye Instagram, tunatumia Simulizi na Sauti. Asante, hadi time nyingine na episode nyingine.